Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Club, na kukaribisha katika mwendelezo wa simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Kichaa cha Mapenzi. Mwandishi wa simulizi hii ni Atuganile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0714 44 34 33. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23 na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Msimulizi wako ni mimi LevyZeVoice. Sehemu ya 27. Mara mtoto wa Nuru, yaani Neema, alitoka ndani akiwa ameshika simu ya Nuru na kumwambia mama Nuru, "Bibi, simu ya mama inaita sana, sijui kaenda wapi na anayepiga ni baba." Mama Nuru alichukua hii simu, ila wote hapa walishangaa kwa nini hii simu, kwani hii simu ni ya Jafet. Basi mama Nuru kabla hajafanya chochote na hii simu, alishangaa akipokonywa hii simu na Jennifer ambaye aliipokea na kuanza kuongea naye. "Wewe Jafet, kwa hiyo umekuja kuacha simu kwa Nuru huku?"
Ah, Jeni, unafanya nini na simu ya Nuru?
"Usiniulize nafanya nini na simu ya Nuru, mjinga wewe. Ina maana siku zote ulizokuwa na mahusiano na mimi ulikuwa ukinipotezea muda. Kwako Nuru ndo wa muhimu kunishinda mimi." Kisha mama Jafet akaichukua hii simu kutoka kwa Jennifer na kuongea nayo. "Kwa hiyo sasa Nuru ndio mzazi wako eh? Nuru ndio maisha yako? Nuru ndio kila kitu kwako? Mtoto huna akili hata moja wewe. Hata sijui nilizaa vipi mtoto kizibo kama wewe. Haya, niambie sasa, mimi na huyo Nuru nani zaidi?" Hii simu ikakatika na kumfanya mama Jafet achukie sana, ila mama Nuru akaipura hii simu pia na kufanya kuwepo kama malumbano hivi na kufanya mjomba wa Jafet yani Michael kuamulia haya malumbano yaliyokuwa yanaendelea.
Jamani, hebu acheni kurumbana, hebu acheni kurushiana maneno. Tufanye mambo ya msingi na tuwekane sawa hapa.
"Tuweke vipi sawa?"
Mimi nadhani tujadili tatizo lililopo baina ya Nuru na huyo Jafeti, maana hapa naona wamama wote mna marumbano kuhusu hili. Huku kwetu tunamlaumu Nuru kuwa kamrandusha Jafeti, wakati mama Nuru na yeye analalamika kuwa Jafeti kamrandusha Nuru. Mimi ningeomba hili swala tuite wazee waje wasuluhishe, maana bila ya hivi hatuwezi kumaliza huu mgogoro kabisa. Kama inavyosemekana ni kuwa Nuru na Jafeti tayari wana watoto. Je, sisi hatutowatambua hao watoto? Je, ni nini hatima ya hao watoto? Hapa ni lazima tutafute suluhisho kwanza. Naomba haya majadiliano yaishie hapa, na mimi nikatafute wazee ili waweze kutusaidia katika hili.
Walirumbana kidogo, ila waliona kuwa huyo Michael ameongea kidogo maneno ya busara. Ikabidi wakubali na familia ya Jafet kwa muda huu wakaondoka zao. Nuru alirudi nyumbani kwao na kumkuta mama yake akilalamika sana, na alipomuuliza tu huyu mama alianza kumweleza sababu za yeye kulalamika kuwa familia ya Jafet ilifika hapa kwao. "Haya, ulikuwa wapi kwanza?" "Nilienda kununua vocha mama." "Ili umpigie simu Jafet? Hivi una nini Nuru? Akili yako ina nini jamani mwanangu? Umerogwa wewe au ni kitu gani? Huyo Jafet amekupa nini?" "Kwa kweli mama, nampenda Jafet." Aliigelezea hii kauli kwa kubana pua yake.
Kwa kweli mama, nampenda sana Jafet.
Kisha akamsonya Nuru na kumwambia kwa ukali, "Una akili timamu kweli wewe? Una upendo uliokuwa nao wewe ni upendo gani kama sio uenda wazimu huo? Familia yake haikutaki, ndugu zake hawakutaki. Wewe akili yako iko vipi? Upendo upi ulionao kwa Jafet, mpuzi mmoja wewe?" "Samahani mama, ila sina cha kufanya na moyo wangu unanichefua Nuru. Ujue unanichefua wewe mjinga." Kisha mama Nuru akamrushia Nuru simu yake na kuondoka zake. Halafu Nuru na yeye akaenda zake chumbani Huku mtoto wake Neema akimwangalia tu mama yake huyu. Jafet alikuwa mjini, ni kweli kabisa hakumtafuta mjomba wake na wala hakutaka kumtafuta kabisa. Ila hali ya nyumbani kwao ilikuwa inamshangaza sana kutokana na simu kupokelewa na Jenifa. Basi Jafet akaamua tu kwenda kwa mjomba wake, kwani anajua ambavyo mjomba wake hakuwa akimkubali Jenifa kabisa. Jafet alifika kwa mjomba wake na mjomba alifurahi sana kumwona Jafet, kisha akaanza kuongea naye.
Mjomba, mimi nimetoroka kule kijijini nyumbani. Mama yako alinipigia simu kuwa umeondoka nyumbani. Hivi shida ni nini Jafet? Mjomba, kwa sasa mimi nimekuwa kijana mkubwa. Nina haki ya kusema na kufanya maamuzi yangu. Sawa, niambie unachotaka sasa. Mjomba, kiukweli kuhusu Nuru ni kwamba kwanza kabisa namfahamu vilivyo Nuru. Nilianza mahusiano naye tukiwa tunasoma. Najua nilifanya makosa ila sitaki kuendelea kuyafanya makosa. Mimi nilimsababishia Nuru apate ujauzito na kuacha shule. Ila Nuru kwa upendo wake juu yangu aliamua kuifanya siri kabisa. Hata alivyoulizwa sana bado hakutaka kusema ukweli kabisa, lakini mimi ndiye muhusika wa mimba yake. Kipindi chote Nuru amekuwa na mimba hadi kujifungua, naelewa kila kitu na nilikuwa nampenda sana. Tena bado nampenda. Nilipoenda chuo bado upendo wangu ulikuwa kwa Nuru hadi nilipokutana na Jenifa. Hata sijui alinifanya nini hadi nikaanza kuwa na mahusiano naye, ila kwa sasa akili yangu imerudi na nahitaji kuwa karibu na familia yangu, yaani Nuru na watoto wangu.
Mjomba akapiga makofi kwanza na kusema.
Hata mi naona akili yako imerudi mwanangu. Umeanza kuwa na akili timamu, nimependa sana. Huo ndio wanaume. Ni lazima uwe na msimamo. Ni muhimu kuonyesha msimamo wako.
Jafet akatabasamu na kumuuliza mjomba wake.
Sasa nifanye nini mjomba? Unatakiwa kuendelea na msimamo wako huo huo, ila niambie sasa, kati ya huyo Nuru na Monica ni yupi unamuona anafaa kwako? Kwa kweli mjomba, anayefaa kwangu ni Nuru tu, ila Monica ni msomi mwenzao. Ila Monica ni msomi mwenzio. Najua mjomba, hata Jeni ni msomi mwenzangu, ila ni mimi niliyesababisha Nuru asiwe msomi. Ila hata hivyo mambo ya ndoa huwa hayana elimu. Oh, nimekupenda bure mpwa wangu. Kwa hiyo Jenifa humtaki tena? Yaani simtaki mjomba, yaani simtaki kabisa katika maisha yangu. Ninayemtaka ni Nuru tu katika maisha yangu. Sawa mpwa wangu, kama umeamua kuwa na msimamo huo, basi mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe, maana nisingeweza kufanya shauri bila kukusikiliza wewe mwenyewe kwa makini. Mimi nitakusaidia kwenye mambo yote na hata kwenda kuongea vizuri na dada kijijini nitaenda kuongea naye. Ili mradi tu wewe ubaki na msimamo wako. Sitaki uanze mambo mengine ya kunichanganya. Mjomba, mimi nampenda sana Nuru na siwezi kufanya mambo mengine ya kijinga kwani nampenda sana Nuru. Sawa, nitakusaidia kupata kazi pia. Kesho jiandae nikupeleke kwenye ofisi moja hivi ili ukajishikize hapo.
Jafet alimshukuru sana mjomba wake kwa hili jambo na akafurahi kukubaliana naye. Siku ya leo Mama Nuru alifika na rafiki yake Mama Magi nyumbani kwake ili huyu mama hawezi kuongea na Nuru, maana aliona yeye haelewani na Nuru kabisa. Basi huyu mama alikaa na Nuru na kuanza kuongea naye. Ehe Nuru mwanangu, hebu niambie kidogo ambavyo unampenda Jafet. Nuru akacheka. Basi huyu mama akamwambia, Nuru, kupenda sio tatizo. Watu wengi tunapenda hapa duniani na mapenzi ni matamu sana. Yaani mimi huwa napenda sana kujua historia za watu za mapenzi. Nuru akacheka na kusema, ni kweli nampenda sana Jafet. Sawa, ni vizuri kumpenda mtu. Mama yako aliniambia kuwa umempatia pesa Jafet. Sio jambo baya kumpatia pesa mtu unayempenda. Au wewe unaonaje? Sio jambo baya, ila mama amechukia sana. Unajua kwa nini mama yako amechukia? Kwa nini? Sababu hujamuweka karibu mama yako kama rafiki yako. Mama yako hana tatizo na mahusiano yako, ila Kuwa naye karibu na uwe unamwomba ushauri mwingine. Kwani mpenzi wako ulimpa pesa ngapi? Nilimpa milioni 3. Sawa, ni safi sana. Ila kama ungeomba ushauri kwa mama yako, labda angekwambia umpe 2 na ubakie na 1 ya kufanyia biashara. Si unajua maisha ni kusaidiana eh? Kuna muda yeye anaweza akakwama na wewe ukamsaidia, ila sio mbaya, cha muhimu ni kuwa mnapendana. Nuru alijikuta akiongea mambo mengi sana na huyu mama, kwani aliona ni mtu anayesapoti na kuonyesha ushirikiano na yeye. Jioni hii mjomba wa Jafet, yani Michael, alifika nyumbani kwa mama Nuru na kumpa ujumbe kuwa kesho mapema kabisa wale wazee wa kijiji watakuwa hapo kwa ajili ya kuongea nao kwa masuala yale yaliyotokea siku ya leo. Sawa, waje tu, hata hakuna tatizo na mimi. Sawa, waje tu, hata hakuna tatizo. Na mimi nitaita baadhi ya ndugu zangu ili tujue namna ya kusuluhisha hilo swala.
Sawa.
Baada ya huyo mjomba kuondoka, basi mama Nuru akawasiliana na baba Nuru kuwa afike kesho asubuhi, na pia akawasiliana na yule rafiki yake mama Mage, maana hata yeye aliona kuwa akiwa na watu tofauti tofauti inaweza kupatikana mashauri mazuri zaidi. Kisha mama Nuru alimfuata mwanaye Nuru na kumwambia, "Sasa Nuru, kesho unakuja wageni hapa, usitoke." Wageni gani mama? Kesho inakuja hapa familia ya Jafet. Wanafika na wazee wa kijiji, kwa hiyo na wewe uwepo hapa ili kupatikane na mwafaka. Ikiwezekana mpigie simu huyo mwenzio Jafet na umwambie kabisa, ili hata yeye anapopigiwa simu atoe majibu yanayoeleweka. Sawa mama. Nuru alikubali, kwani kwa upande wake hakuna kama kuna tatizo kabisa. Siku ya leo Bi Mariam alijiandaa vizuri kabisa, kwani alimwambia mwanaye Baraka ampeleke kwa kina Nuru ili akaongee na wazazi wake. Ila Baraka mwanangu, una uhakika kuwa Nuru anakupenda? Sio kwenda kutiana aibu huko. Kumbuka Nuru aliwahi kukimbia ndoa nyumbani kwao.
Nuru ananipenda mama, nina uhakika huo.
Najua kwa akili zako mbovu basi unamvuta kwa pesa mwanangu. Pesa ni pesa na mapenzi ni mapenzi. Yaani mapenzi hayavutwi kwa pesa, ila tu pesa inatumika kunogesha mapenzi. Weka hilo akilini.
Naelewa mama.
Sawa, mimi najipanga vizuri kabisa ili tusiumbuke huko. Familia ya Nuru ikikubali na kuridhia, basi tunaweza kurudi na Nuru mjini na kuanza maandalizi yenu ya ndoa.
Sawa mama.
Baraka hii ilikuwa ni furaha yake kubwa sana, kwani ni kweli alivutiwa sana na Nuru. Usiku huu walianza safari ya kuelekea kijijini kwa kina Nuru. Walitembea usiku kucha hadi asubuhi, ambapo waliamua kupitia hotelini ili kuoga na kujiweka vizuri, halafu kwenda nyumbani kwa kina Nuru. Bi Mariam na mwanaye Baraka walifika kwa kina Nuru. Walishangaa sana kuona kuna watu wengi sana, hadi Bi Miriam akamuuliza Baraka, "Baraka, una uhakika ni hapa?"
Ndiyo, ni hapa mama.
Basi Bi Mariam na Baraka wakasogea hapa na kukutana na mzozo mkali sana baina ya familia mbili, yani familia ya Nuru na familia ya Jafet. Bi Mariam na Baraka wakasimama pembeni wakisikiliza. Yani hizi familia zilikuwa zikibishana bila ya kujali kuwa kuna watu wa tofauti wamefika hapa. Basi mzee alikuwa akiendesha kikao akawanyamazisha.
Hebu nyamazeni. Tunaongea kama tupo sokoni. Huyu anaongea na huyu anaongea. Sasa mnadhani suluhisho litapatikana wapi hapo? Sasa nisikilizeni kwa makini.
Mzee huyo akatulia na kuendelea kuongea.
Mambo ya kuchaguliana wachumba yalipitwa na wakati. Yalikuwa enzi hizo za kwetu sisi, yaani mnataka kuyaleta tena kwenye karne hii? Hiki kitu hakiwezi kukubalika kabisa. Wote nyie mna malalamiko na kila mmoja anamlaumu mtoto wa mwenzie, ila sioni kama kuna sababu ya kulaumiana. Kama hawa walipeana pesa, Ni mapenzi yao, hata iwe ni pesa ngapi, ila ni mapenzi yao. Hebu mara nyingine mwe mnaacha watu wafanye kitu wanachopenda. Acheni kuharibu furaha ya watu.
Mama Jafet akanyosha kidole na yule mzee akamwambia,
Haya, zungumza.
umeongea tu upande wa watoto, ila hujaongea upande wa wazazi. Na licha ya hivyo, tayari Jafet ameshamtolea posa binti huyu na walitaka kufunga ndoa, ila huyu Nuru akaivuruga hiyo ndoa. Kwa hiyo unapoongea hayo, hebu angalia na upande wa huyu binti aliyetolewa posa. Huyu mzee akaendelea kusema.
Hivi hata ungekuwa ni wewe mwanaume akuzalisha watoto wawili halafu usikia anaoa mwanamke mwingine, utakubali kweli? Tusimkandamize huyu binti na yeye.
Mama Nuru na yeye akanyosha mkono na huyu mzee akamruhusu, na Mama Nuru akaongea. Huyo Mama Jafet anaongea kwa upande wake tu, anadhani mimi siumii. Huyu Nuru ashatolewa mahari, ila alitoroka hadi hapa nyumbani sababu ya huyo huyo Jafet. Unadhani mimi kama mzazi sijaumia? Ikatupasa kumrudishia posa. Ikatupasa kurudisha posa ya watu, maana hatukuwa na namna tena. Haya sasa, nimeshuhudia mwenyewe mwanangu Nuru akikabidhiwa pesa nyingi sana na mwanaume mwingine ambaye amempenda pia, ila Nuru kachukua ile pesa yote na kumkabidhi Jafet. Hivi mnadhani mimi siumii? Mnadhani mimi ni mzazi nisiye na moyo? Huyu mzee akawaambia tena.
Haya mambo ya wazazi kuumia naomba yaachwe kwanza, maana hata hawa tunaoongelea, yani Nuru na Jafet, ni wazazi pia, na wao wana watoto, wanataka kulea watoto wao kwenye misingi imara. Ila naomba kuukata mzizi wa fitina. Nipeni namba ya Jafet niongee naye hapa hapa kwa kuweka sauti kubwa ili tusikie msimamo wake.
Basi Nuru akatoka na namba ya Jafet, na hapa hapa Jafet akapigiwa simu, na muda mfupi tu simu ikapokelewa.
Jafet, hapa unaongea na mzee Mtemi, mzee wa kijiji chenu. Oh, shikamoo sana mzee. Marahaba. Sasa nataka hili jambo uliweke sawa, nikusikie na niliowakusanya hapa wakusikie. Jambo gani mzee? Kwanza naanza kukuuliza, watoto wa Nuru ni wa kwako au sio wa kwako? Ni damu yangu mzee. Sawa sawa. Huyu Nuru una mpango naye gani? Nina mpango wa kumuoa. Sawa. Ila nyumbani kwenu umemwacha mke mtarajiwa. Je, chaguo lako ni mke aliyoko nyumbani kwenu au huyu Nuru? Mimi nampenda Nuru na ninahitaji kuwa naye pamoja na kulea watoto wetu. Sawa, tumemaliza.
Huyu mzee alikata simu, ila kabla hajaongea Mama Jafet akapiga kelele za nguvu na kuzimia hapa. Kikao kilivunjwa hapa na zikaanza harakati za kumsaidia huyu Mama Jafet. Kikao kilivunjwa hapa na zikaanza harakati za kumsaidia huyu Mama Jafet aliyezimia hapa. Yaani Baraka na mama yake walikuwa wakishangaa tu. Basi Bi Mariam akamwangalia Baraka na kumwambia, nilikuuliza wewe, umempa pesa Nuru ukakataa, ila nadhani pesa zako ndio zimeleta huu mgogoro. Yaani wewe Baraka, lo! Baraka alitulia kimya, ila ilibidi akajitokeze vizuri kwa kina Nuru, ambapo hata Nuru alishangaa uwepo wa Baraka mahali pale, na Baraka akamwambia.
Siko peke yangu, nimekuja na mama.
Nuru akaangalia aliponyoshewa na Baraka na kumwona Bi Mariam akiwa amesimama. Kwa kweli Nuru aliamua kwenda kumfuata Bi Mariam na kumsalimia. Basi Bi Mariam akamwambia, kumbe ndio unampenda kiasi hiki Jafet? Nuru alikaa kimya kwanza, kisha Bi Mariam aliendelea, ungemwambia tu kweli Baraka, usingemwaminisha kuwa na yeye unampenda wakati unampenda Jafet, ila sio mbaya wala nini. Nuru akapata aibu tu, ila akamkaribisha Bi Mariam hapa nyumbani kwao, ambapo bado palikuwa na watu wengi kiasi kwamba hata Jenifa mwenyewe hakuona uwepo wa Bi Mariam na Baraka.
Basi walipokaribia ndani, ndio muda huu ambao watu wengine waliondoka hapa baada ya Mama Jafet kupata unafuu. Mama Jafet alikuwa na maumivu sana katika moyo wake. Akaamua kumpigia simu kaka yake wa mjini na kuanza kumweleza kila kitu, ila kaka yake akamwambia,
Dada, kuna wakati mzazi inabidi tu ukubaliane na ukweli. Tukubali kuwa hawa wanapendana na tuwaache waoane tu.
hivi kaka, unaona sawa kabisa kwa Jafet kuniweka mimi nyuma mbele ya adui zangu?
Kivipi dada?
Mama Nuru ni adui yangu, siwezi kuwa naye karibu.
Adui yako kivipi?
Kumbuka kaka, nimewahi kupigana na huyu mtu. Halafu leo hii awe karibu yangu, haiwezekani kabisa kaka, siwezi kukubali mimi, siwezi kukubali. Basi mjomba wa Jafet alijitahidi sana kumbembeleza dada yake kwenye simu, ila jitihada zake ziligonga mwamba. Jenifa alikuwa na sonona kubwa sana katika moyo wake. Hivyo basi, siku hii ya leo aliamua kuondoka hapa nyumbani kwa kina Jafet. Hakutaka tena kuendelea kuishi hapa. Ni Martha ndiye aliyemsindikiza kwenye stendi, na yeye Jenifa alipanda gari na kuanza safari ya kuelekea mjini. Jenifa alikuwa na mawazo sana humu ndani ya gari, ila kuna kijana ambaye alikaa pamoja na Jenifa na alikuwa akijaribu kumwongelesha pale.
Dada, upo kimya sana tangu umepanda na unaonekana kuwa na mawazo.
Ni kweli nina mawazo sana.
Unaweza kunishirikisha kama hutojali?
Nilikuwa na mpenzi ambaye nilimpenda sana na niliamini kuwa yeye atakuja kuwa mume wangu. Nimehangaika sana juu yake na mahusiano yake. Wakati nikiwa nimekolea kwenye penzi, ndio nikagundua kuwa ana mwanamke ambaye kazaa naye kijijini kwao. Ila bado nilijipa moyo na kuendelea na mahusiano na yeye. Ila mwisho wa siku haikuwa riziki yangu, maana amemchagua yule msichana dhidi yangu.
Da, pole sana dada yangu, ila wanaume wengine Mungu awalaani, tena awalaani maisha yao yote. Kukuchezea binti mzuri kama wewe, si angekwambia ukweli hapo mwanzoni kabisa ungepungukiwa na nini? Pole sana. Yaani baadhi ya wanaume mataahira huwa wanafanya wanaume wote tuonekane hatufai, wakati kuna wanaume ambao tuna mioyo mizuri tu.
Jenifa alikaa kimya kabisa, kisha huyu kaka akajitambulisha kwa Jenifa.
Mimi naitwa Kelvin. Sijui wewe mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Jenifa.
Oh, una jina zuri sana. Jina linaloendana na uzuri uliokuwa nao. Hivi unatambua kuwa wewe ni binti mzuri sana?
Jenifa akatabasamu, kisha huyu kaka akaendelea kumwambia,
Mimi napenda tuwe wapenzi kama utojali, na mwisho wa siku tufunge ndoa, mimi na wewe.
"Ah, nyie wanaume waongo sana, wala siwezi kukuamini. Labda kama unanitaka kweli uje kwetu ufuate utaratibu na kunioa moja kwa moja."
Nipo tayari kwa hilo Jennifer. Naomba tukishuka tu kwenye gari unipeleke kwenu.
Sawa. Jenifa alikubali, maana muda huu alikuwa na mawazo sana kwenye akili yake juu ya Jafet. Martha alipotoka tu kumsindikiza Jenifa, aliamua kwenda nyumbani kwa kina Nuru, kwani nia ya Martha ilikuwa ni kuongea na Nuru. Na alipofika hapo kwa kina Nuru, alimwona Nuru akiwa amekaa pamoja na Baraka. Moja kwa moja Martha alimkumbuka huyu kijana kuwa alimwona siku ya harusi ya kaka yake na alimpa hata namba zake za simu, ila hawakuwahi kuwasiliana naye. Basi akasogea na kuwasalimia, ambapo Baraka na yeye alimuuliza,
Hivi ndio wewe uliyekuwa ukiniuliza siku ile habari za Nuru alipo?
Ndiyo mimi.
Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Martha, ni mdogo wake na Jafet.
Oh, sawa. Si nilikwambia kuwa mimi naitwa Baraka au sikukwambia?
Hapana, haukuniambia.
Basi mimi naitwa Baraka.
Kisha Martha akasogea kwenda kuongea na Nuru.
Yule Jenifa kashaondoka na nimemsindikiza mwenyewe. Kasema hatomfuatilia tena kaka, kasema ameshamwacha mikononi mwako. Oh, Mungu mkubwa jamani, bora maana da. Mimi mwenyewe nimefurahi maana nilikuwa na kuonea huruma sana, ila Mungu ni mkubwa. Hatimaye wewe na kaka Jafet mtakuwa pamoja. Nimefurahi sana. Na mama anaendeleaje? Anaendelea vizuri, ni mawazo tu, ila atakuwa sawa. Si unajua mama aliwahi kupigana na mama yako. Sasa nadhani dhamira inamsuta, ila mimi naona jambo jema wapatane tu. Ndiyo, wapatane na tuwe familia moja. Sawa, mimi nitakuwa nakuja kuwaona watoto wa kaka. Tupo pamoja Nuru. Basi Nuru alifurahi sana kwa ujumbe wa Martha, na hapo Martha akaaga, ambapo alisogea tena kwa Baraka na kumwaga. Mimi naondoka.
Sawa Martha, hivi bado una namba yangu?
Nilikuwa nayo ila siku hizi sina simu.
Sawa. Kesho uje hapa kwa Nuru, atakupatia simu. Sawa Martha?
Yaani Martha hakuelewa elewa, ila alitikia tu na kuondoka zake. Jenifa na Kelvin walifika nyumbani kwa kina Jenifa asubuhi na kumkuta mamake Jenifa ambaye aliwakaribisha, na Jenifa moja kwa moja alimtambulisha Kelvin kwa mama yake. Mama Jenifa aliguna tu, ila hakuwa na namna zaidi ya kukubaliana na utambulisho wa Jenifa. Kwa hiyo mama, huyu ndio mume wangu mtarajiwa. Sawa, karibu baba. Basi wakaongea kidogo hapa na Jenifa akamwambia huyu Kelvin kuwa yeye anajiandaa ili aende naye nyumbani kwao, akamtambulishe pia. Kelvin hakukataa kabisa hili jambo. Basi Jenifa akiwa anajiandaa, mama yake alimfata na kuongea naye. Wewe Jeni mwanangu, una akili kweli? Huyu kijana umemtoa wapi na imekuwaje? Nimekutana naye kwenye basi. Kwa hiyo humo kwenye basi mmekubaliana kuja kutambulishana? Ndiyo mama, kasema anataka kunioa. Jeni mwanangu, usikurupuke mwanangu. Inatakiwa utulie kwanza. Ndoa sio ya kukurupuka, si umeona yaliyokupata? Ndiyo mama, nimeona. Ndio maana huyu nataka kwenda naye ngazi kwa ngazi hadi kieleweke, sitaki kuumbuka tena. Mama Jenifa hakuwa na mengi ya kuongea zaidi ya kumwacha Jenifa afanye anachotaka. Basi Jenifa akaondoka na Kelvin hadi nyumbani kwa kina Kelvin na kukaribishwa vizuri tu. Kisha Kelvin akamuita mama yake ili aweze kumtambulisha Jenifa. Mama yake Kelvin alifika na kukaa huku akimwangalia Jenifa kwa makini na kumuuliza Kelvin, kwa hiyo ni nani huyu? Kelvin akajibu.
Ndio, nimekuja kumtambulisha mama, ni mchumba wangu mtarajiwa.
Mama Kelvin akatikisa kichwa na kumwambia mwanae, wewe Kelvin, wewe mchumba wako mtarajiwa huyu huyu Jenifa? Hata Jenifa alishtuka na kushangaa kuona kuwa huyu mama alikuwa akimfahamu yeye. Mpenzi msikilizaji, unadhani huyu mama ni nani na anafahamiana vipi na Jenifa? Usikose sehemu inayofuata.